Likakumbwa na uhaba wa dawa za ARVs iwapo serikali ya Kenya haitaingilia kati mzozo wa shehena ya shilingi bilioni 1.1 ambayo kufikia sasa imekwama katika bandari ya Mombasa. Mzozo huo baina ya serikali ya Kenya na ile ya Marekani unatokana na iwapo shehena hiyo ambayo imekwama katika bandari hiyo ya Mombasa tangu Januari mwaka huu inafaa kulipiwa ushuru au la. Wabunge kutoka eneo la Nyanza sasa wanaitaka serikali kuingilia kati mzozo wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi maarufu ARV sawa na dawa za kifua kikuu, ikidaiwa kuwa shehena ya shilingi bilioni 1.1 imekwama katika bandari ya Mombasa kwa kile kinachohusishwa na ushuru wa dawa hizo.
We are requesting the government of Kenya, together with the government of the United States and whoever else is supporting this program, to kindly resolve this matter urgently. And if there is anything that needs to be done by Parliament or us as legislators, it should be brought to our attention so that it is done, so that we can be able to restock the levels for ART so that our people can continue on treatment.
I also will ask our partners that if there are policy issues, particularly if they're such as if they're relating to governance, I've been told that there are issues with the capacity and the integrity of KEMSA, so that our partners are a bit concerned. I do not think the best action is to actually withhold the drugs from people who need it, because then we are punishing the wrong people.
Shehena hii ikidaiwa kufika humu nchini tangu Januari mwaka huu, japo Kenya inadaiwa kuandikia kampuni moja ya Marekani kuitaka ilipe ushuru wa shilingi milioni 90 kampuni iliyowasilisha shehena hiyo humu nchini. Wabunge hawa wakitaka shehena hiyo kuondolewa ushuru kwani ndio sheria ya msaada.
So as a country, I think this one, even though we are also pointing our fingers at the Ministry of Health, I think this thing is now beyond the Ministry of Health. The head of state should come in because people who are dying here are all Kenyans, and he swore to protect the lives of Kenyans and our boundaries. So I think TB, HIV, AIDS and malaria, if given chance, are more dangerous than coronavirus.
We must, as much as we'll be focusing on fighting COVID or preventing COVID, we must also lay a lot of emphasis to ensure that all the efforts the government has made does not go to waste, so that we ensure that people already living with HIV can still go on with their treatment. People who might have contacted HIV can be detected and put on treatment, so that we avoid a case where money has been put in into an effort to fight HIV and it's all gone to waste.
Hata hivyo, Wizara ya Afya imethibitisha upungufu wa dawa hizo za ARVs nchini, ikisema kuwa shughuli za kuondoa shehena hiyo Mombasa imeanza. Wizara ya Afya kadhalika ikitoa hakikisho kwamba dawa hizo zitawafikia wahusika hivi karibuni. Wabunge hawa wanataka serikali kusuluhisha mzozo huo mara moja, ikizingatiwa kuwa taifa la Kenya lina zaidi ya watu milioni 1 wanaoishi na virusi vya ukimwi na ambao huenda wakaathirika pakubwa kwa ukosefu wa dawa hizo.
So this is the crisis we are highlighting, and we really are calling upon the government to see to it that whatever disputes that are there that is stopping this consignment at the coast in Mombasa from entering the country can be so resolved immediately, and we get these things in and they are certified and then they are distributed to the country. We can save the lives of our children. In Migori County, I am aware of so many children in primary school.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.